Na leo ni mfululizo wa tano katika dalili au ishara zinazoonyesha kwamba uko chini ya kifungo au uvamizi wa jini mahaba, jini mahaba wa kike ama wa kiume. Na sehemu hii ya tano leo nitaenda deep zaidi, na kabla tujaenda kama ilivyo kawaida, lazima tuangalie neno la Kristo katika Biblia. Fungua na mimi Yohana 10:10. Ni mstari ama neno ambalo linafahamika sana na linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe, cha kwanza; cha pili kuchinja, cha tatu kuharibu. Mimi yani Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni mapenzi ya Mungu uwe na uzima kisha uwe nao tele. Ila mwivi anapokuja anachinja, anaiba na kuleta uharibifu. Na moja ya roho ambayo shetani anaitumia kuleta uharibifu kwenye maisha yako ni pamoja na jini mahaba. Sasa leo tunaendelea sehemu ya tano, na nimekuwa nikikufundisha mfululizo wa dalili mbalimbali zinazoashiria kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako, na leo tunaenda sehemu ya tano, lakini tukiwa katika dalili ya 81. Dalili ya 81 inaonyesha kwamba unapoona umepoteza nguo zako za ndani, iwe ni wa kike ama wa kiume, juu ya kwamba sio ishara nzuri, ni ishara ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Kuwa na harufu mbaya sehemu za siri, hasa kwa wamama mnapokutana au mnapomaliza ile sakramenti ya meza ya Bwana, kwa wale mliooa na kuolewa. Ile sio dalili nzuri, ni ishara ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako na anataka kuleta chuki ama uonekane mbaya mbele za mumeo na kuacha wapoteze hamu na wewe aweze kutoka au kuchepuka. Dalili ya 83 ni kwa wanafunzi wanapofeli sana masomo darasani. Kufeli sana masomo darasani ni ishara kwamba adui anakufuatilia kupitia jini mahaba ili kuharibu hatima yako ya baadaye. Aha, lakini pia kuwa na hamu ya kuwa single mother au single father, au umezaliwa na uko kwa single mother na single father. Hiyo ni njia nyepesi sana inayofungua mlango wa jini mahaba kwenye maisha yako, au tayari uko chini ya jini mahaba. Kwa wanawake au wanaume, kutokuwa na roho ya utii maishani mwako, yaani wewe hujawahi kutii chochote, ni mgumu kutii. Hii pia ni kifungo au dalili mojawapo ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Kuonekana mkubwa au mzee, hii ni dalili ya ngapi? Ya 86. Kuonekana mkubwa au mzee kuliko umri wako. Kila mtu akikuangalia anahisi una miaka 60 au una miaka 50, una miaka 40, kumbe kijana watu au dada watu una miaka tu 20 au 19 au 30. Hiyo ni ishara kwamba kama uliwahi kukutana na mtu akwambia unazeeka, wewe unaonekana mzee, au unakataliwa na wachumba wa kike au wa kiume kwa sababu ya kuhisi au kukuona, au wengine washakutamkia kabisa, naona wewe utakuja kufa kabla ya wakati, siwezi kuolewa na wazee au kuoa mzee. Hiyo ni dalili ya kwamba uko kwenye nini? Uko kwenye nini? Kwenye shambulio la jini mahaba. Au pia wewe ni mkubwa na umeshafikisha umri wa kuolewa, lakini unaonekana mtoto au binti mdogo, una sura ya kitoto, na kati wewe una miaka 40 lakini unaonekana kama binti ya miaka 20 au 19, na watu hawataki kuoa au kuolewa na wewe. Ujue kabisa kwamba hapo kuna kitu wanakuambia hatuwezi kuoa watoto au kuolewa na mtoto. Hiyo ni ishara ya kwamba jini mahaba anafuatilia maisha yako. Nitakuombea na Mungu wa mbinguni anakufungua. Dalili ya 87, kufanyiwa operation mara kwa mara. Uwe ni kijana au uwe mwanaume au mwanamke, unafanyiwa operation mara kwa mara. Operation ya utumbo, operation ya nini, operation, operation after operation. Hii ni dalili ya kwamba nguvu ya jini mahaba inafuatilia maisha yako. Matatizo yasiyoisha, tatizo hili likiisha linakuja lingine, linaisha lingine, linakuja. Huu ni uharibifu kama tulivyosoma katika andiko ya kwamba mwivi, moja ya kitu anacholeta kwenye maisha yako ni uharibifu, na uharibifu unaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Kuwa na maisha ya kuyumbayumba katika ndoa, kupigwa na kuondoka na kurudi. Yaani wewe ni mtu wa kupigwa, unaenda kwenu unarudi, unapigwa, unaenda kwenu unarudi. Hiyo ni ishara ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako na anaenda kuachilia ndoa yenu katika jina la Yesu Kristo. Kufanyiwa vitendo visivyofaa kwenye ndoa, ikiwa ni kubakwa na mwenzi wako au kuingiliwa kinyume na maumbile. Nimesema leo naenda deep. Kwa hiyo hii ni ishara pia ya kuonyesha kwamba roho ya jini mahaba inavuruga, inaleta uharibifu kwenye maisha yako. Kuambiwa mara kwa mara nilikuoa au kuolewa kwa bahati mbaya, hii ni dalili ya nini? Ya 91. Hii ni dalili inaonyesha kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha. Mwenzio anakutamkia mara kwa mara nilikuoa kwa bahati mbaya. Haikuwa dhumuni langu kukuoa, ilikuwa ni bahati mbaya, ilitokea kwa bahati mbaya. Hiyo pia ni dalili ya kwamba unafuatiliwa na jini mahaba. 92, kutokujali kama ndoa yako itadumu au haitadumu. Yaani wewe ivunjike sawa, iwepo sawa. Kutokuwa na nguvu za kiume kwa wanaume. Wanawake kuwa na roho za, au wanaume kuwa na roho za kiume, au wanawake kuwa na roho wanaume kuwa na roho za kike na wanawake kuwa na roho za kiume. Hii ni dalili ya kwamba kweli unafuatiliwa au uko kwenye kifungo cha jini mahaba. Kuchoma picha za harusi na vyeti vya ndoa. Muonekano wako wa nje kuonekana kama wa jini kabisa. Yaani huyu jini amekuvaa na amekuvamia kiasi kwamba mtu akikuangalia hivi anaona huyu ni jini. 97, unabakwa katika uhusiano wako wa kichumba na unatamani kujua. Yaani umebakwa na mchumba wako kabla ya ndoa na ukatamani kujua. Hii ni dalili ya kabisa kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Mtu ambaye anatukana matusi mazito mazito ya ovyo mara kwa mara, unakuwa mtu wa kutukana tukana. Hii pia ni dalili ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Kwenda disco na kujiunga katika makundi yasiyofaa. Mwanamke umeoa au mwanaume umeoa au mwanamke umeolewa, lakini wewe unapenda kwenda disco mara kwa mara na kujiunga katika makundi yasiyofaa, ujue kabisa kwamba unafuatiliwa na jini mahaba. Na dalili ya 100 katika mfululizo wetu huu wa tano siku ya leo na mwisho katika mfululizo huu wa tano ni kujichua au kuwa na mapenzi ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, au kutumia vifaa vya plastiki kufanya mapenzi wewe mwenyewe. Hii ni ishara ya kwamba uko chini ya kifungo cha jini mahaba. Sema, baba yangu, baba yangu, ninajutia uovu wangu, ninaomba unisamehe na unitakase kwa damu yako. Imeandikwa katika Lawi 17:11, umenipa damu ya Kristo Yesu Bwana juu ya madhabahu kufanya upatanisho wa nafsi yangu iliyoharibiwa na jini mahaba. Leo ninaomba e Bwana ukanifungue na kunitoa kwenye magereza ya roho, mimi na mwenzi wangu, mimi na familia yangu, mimi na ndugu na jamaa zangu wanaoteseka katika kifungo na gereza na minyororo mizito ya jini mahaba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Leo nakata ushirika kati yangu na hii roho. Leo nakata na ninavunja ndoa kati yangu na hii roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu na ninaomba unifungue. Ninateseka na nimekaa kwa muda mrefu kwenye hichi kifungo. Kila aina ya dalili zinazonifuatilia na uharibifu ulioletwa na hii roho kwenye maisha yangu ninaukataa leo katika jina la Yesu. Leo ninaomba e Bwana, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na ninaomba unifungue na unimiliki moja kwa moja, na ninakukaribisha Yesu we Bwana Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaomba ninapokunywa maji haya, Yaliyoombewa na mtumishi wako, kila roho yoyote, harufu mbaya, kifungo cha aina yoyote, mateso aina yoyote, hamu za aina yoyote, mawazo machafu, haribifu kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, ukaniachie katika jina la Yesu. Nami natangaza kwa mamlaka niliyopewa kama apostolo wa Bwana na nabii wa Bwana, natabiri na ninatamka kufunguliwa kwa anayenitazama kutoka kwenye kifungo cha jini mahaba. The mighty name of Jesus. Navunja hizo nguvu, navunja maagano, navunja ndoa, naharibu kila kilichoharibu maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natangaza kufunguliwa, natangaza urejesho, natangaza nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uhai kurejee, nguvu ya mafanikio kurejee, na ninatangaza kufunguliwa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote unaponitazama, nataka nikuhakikishia kwamba wewe uko huru na Mungu wa mbinguni amekufungua. Usirudi tena kwenye matatizo na nguvu za giza. Kama unateseka katika dalili zote ambazo nimezitaja, piga namba hii ama nitumie ujumbe wa WhatsApp wa 0743 010082. Hiyo ni namba ya M-Pesa ambayo pia unaweza kujiungamanisha na sadaka yako kuonyesha kwamba kweli umedhamiria kufunguliwa. Na mimi nitakuombea. Sadaka nyingine unaweza kutuma kwenye namba ya Tigo ni 0657010082. Jina litakuja Emmanuel Malisa. Popote ulipo, nataka nikubariki na niachilie baraka ya Mungu na mpenyo katika maisha yako. Ukainuke sana na ukabarikiwe sana, na mahusiano yako na Yesu yakaongezeke kila kuitwapo leo. Baraka ikikalie nyumba yako, baraka ikakalie maisha yako, baraka ikakutangulie, ukawe na kibali, nyota yako ikang'ae, na ukawe na kibali kisichokuwa cha kawaida, kikapenye na kikakupeleka katika hatima yako. Mungu akuinulie watu ambao wamekimbia maisha yako. Mungu akuinulie watu ambao watashika maisha yako, watu ambao watakupeleka kwenye hatima yako, watu wale ambao ni watu wa hatima yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kufuatilia ukurasa huu, na kama huja subscribe na hujabonyeza button ya like, naomba ufanye hivyo, lakini unaweza kushare video hii kwa namna ambavyo itaweza kuwasaidia watu wengine. Fuatilia mfululizo wa mwisho, mfululizo wa 6 katika dalili ambazo zinaonyesha umekamatwa au uko kwenye kifungo cha jini mahaba. Na Mungu wa mbinguni akubariki, na nakutakia kufunguliwa kwema kwa haraka katika jina la Yesu. Achilia komenti yako na Mungu wa mbinguni akubariki. May God bless you. Shalom, shalom.